Kwanza kabisa naitwa Zainab Hemed Mbetu, na nina umri wa miaka 24.
Mhm.
Ndio maana umenishangaa kwamba ulidhani kwamba ni mama mkubwa.
Okay. Yeah. Ni mama eh.
Yeah,
Na sio tu mama anayetisha pia.
Obvious.
yes, kwa miaka 24 nimehitimu chuo kikuu cha Zanzibar, shahada ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia.
Okay. Okay.
Lakini kabla ya hapo niliwahi kupandisha mlima Kilimanjaro mwaka 2022.
Ulipanda.
Kilimanjaro mpaka kileleni, yes.
Paka pale.
Na tulivunja rekodi kupitia chama cha Scout. Tulikuwa vijana 15. Kwao ni mimi nilikuwa miongoni mwao, tulipanda mlima Kilimanjaro mpaka juu.
Okay.
Baadaye tukatunukiwa cheti kama cha uzalendo na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mm. Oh.
Ya, kutoka hapo
Ungekuja na hizo picha pale unapatiwa, tuone pale Zainab anapatiwa cheti.
Unajua mtu akikuangalia kupembea sasa.
Amzani.
Eh.
yes, kwa 2023 nikipata nafasi ya kuchaguliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kumwakilisha rais katika kukimbiza mwenge wetu wa uhuru.
Mm.
Katika wale vijana sita, na mimi nilipata bahati hiyo ya kukimbiza mwenge wetu.
Ukaushika ule nchi nzima.
Yes.
Mwenye
Na nika be proud. Yes.
Hii tunaongelea mwaka jana.
mwaka jana hiyo.
Ripoti ya mwaka huu ilisema Mwenge ilikimbia halmashauri 195, mikoa 31.
Mm. Mm.
Siku moja halmashauri moja. Sijajua kwa nyie kwa mwaka ambao ulipita ilikuwa.
Yes, even sisi tulikuwa tumekimbiza kwa hizo siku 195.
Okay.
Yes.
Okay, labda itokee kuna ongezeko ya halmashauri,
Mm.
Kwa sababu
manake na siku nazo zitaongezeka.
yeah, ikitokea halmashauri imeongezeka na siku zitaongezeka. Ndio.
Tupe experience ya kukimbiza mwenge ilivyo.
Kwanza kabla ya experience, ulipataje pataje hiyo nafasi?
Nafasi.
Ni teuzi, unaomba,
Mm.
Okay.
unajipeleka?
Unajipendekeza.
No. Mimi nilitokea Unguja kwanza, Kusini Unguja. Kwa hiyo tuliomba nafasi hiyo ya kukimbiza mwenge wetu wa uhuru.
Mm-hmm.
Mwenyezi Mungu akaleta baraka, nikawa miongoni mwao. Kwa niliomba.
Kitu gani ilikusukuma? Mimi hata kuna vitu eti nataka nikimbize mwenge.
Yaani mimi kweli nataka kukimbizana vile mimi.
Uko unaona, yani kitu gani hata ni uzalendo basi iliyopitiliza.
We.
Kwa sababu kwanza yani ilikuwa kwanza ni napenda.
Okay.
Yani napenda kwa sababu unajua ina faida kubwa kukimbiza mwenge wetu wa uhuru. Kwanza unajua nchi yako vizuri kabisa. Mimi before nilikuwa najua tu Zanzibar, Dar es Salaam. Yani Zanzibar, Dar es Salaam ilikuwa nilishia hapo. Sikuwa najua ni Kigamboni, yes, na Mbagala.
Na penyewe Kigamboni. Nafaga ula.
Yeah. Kwa hiyo nika yani baada ya kujua kwamba kumbe ukikimbiza mwenge unapata fursa ya kuijua kwanza nchi yako vizuri. So ikanisukuma kwa namna hiyo kuijua kwanza nchi yangu, lakini pia kama ni sehemu ya uzalendo pia. Yes.
The Bantu, the Bantu.